Kuna Faisal na Aziz Ki, mipango yetu.
Faisal na Aziz Ki.
Anamaliza mkataba na mpaka sasa hajasaini mkataba.
Aziz Ki.
Yes. Mpaka sasa hajasaini mkataba na amegoma kusaini mkataba. Simba Sports Club tunaanza kumtazama kwa jicho la uchu.
Kwa mnapeleka ofa au mmeshazungumza naye?
Ni free agent, unaokota tu wa. Faisal ndio bado ana mkataba na timu yake. Hayo yanahitaji mazungumzo sana, sijui umeelewa. Lakini huyo mwingine ambaye amewagomea kusaini, na hawasemi kwamba Azizi Mtoni kwa Azizi Ali amegoma kusaini mkataba, na kama amegoma kusaini mkataba, tafsiri yake anataka malisho mema. Malisho mema atayapata Simba Sports Club. Hebu ukawaulize sasa hizi, sababu target yao sisi tulikuwa tunajua ni Kibu Dennis.
Ndio alikuwa mtambulisha kwenye jengo.
Walipolala ndipo tumeamkia sisi Simba Sports. Target yao ilikuwa ni Kibu Dennis Prosper. Imekula nguzo, imegonga mwamba. Kibu Dennis aliwaambia, kama mnanitaka mimi, uzeni hilo jengo lenu la hapo Bwawani, hela mnipe mimi. Hii sio masiara. Walimfuata, tunakutaka tukusajilie, alafu tutabandika picha yako. Kibu akasema sawa, ukibandika picha mimi napata kitu gani? Unajua tuumize roho. Alafu najua wewe Kibu mchezaji mzuri. Alafu inakuwaje? Yaani mimi napata nini? Akaona wana maneno mengi. Akawaambia very simple mathematics. Lile jengo lenu la pale Bwawani, hata kama linajaa maji it's fine. Nyie uzeni lile jengo au nipeni hati ya lile jengo, mimi niwe mmiliki, ndio nitakuja kwenye klabu yenu.